Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana katika mkoa wa Kigoma katika wilaya hii ya Kakonko. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, leo asubuhi umepita katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko na umeweza kukagua mradi ule ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 4.5 katika hospitali yetu hii ya halmashauri, ambayo bilioni 3.5 ni kwa ajili ya miundombinu ya majengo, lakini milioni 860 ni kwa ajili ya vifaa na vifaa tiba. Hakika ni uwekezaji mkubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umeweza kujionea majengo kadha wa kadha, lakini kwa upekee umejionea jengo la watoto wachanga pamoja na watoto njiti. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi kabisa kwamba hospitali zetu zote za halmashauri ziweze kuwa na jengo kwa ajili ya kuhudumia watoto wachanga lakini na watoto njiti. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, jitihada hizi zinalenga kupunguza vifo vya watoto wachanga, lakini kuna majengo yale ya wazazi maternity complex ambazo zinalenga pia kupunguza vifo vya wamama ambavyo vinatokana na uzazi. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, takwimu zinaonyesha kwamba jitihada hizi zimezaa matunda, na ndio maana katika takwimu za vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi, vifo vimepungua kutoka vifo 556 mpaka vifo 104 katika vizazi hai 100,000. Lakini katika takwimu za watoto walio chini ya mwaka mmoja, vifo vya watoto walio chini ya mwaka mmoja, takwimu zinaonyesha vifo hivyo vimepungua. Na hapo awali vifo vilikuwa ni 43 na sasa ni vifo 33 katika kila vizazi hai 1000. Hakika tunaona matunda ya uwekezaji mkubwa anaofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya na hasa kwetu sisi akina mama, lakini na wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, katika wilaya hii ya Kakonko umefanyika uwekezaji katika sekta ya afya wa zaidi ya bilioni 7.6 kwa ajili ya kukamilisha hospitali yetu ya halmashauri, kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, kwa ajili ya kujenga zahanati, kwa ajili ya kununua vifaa na vifaa tiba. Lakini katika halmashauri ya wilaya hii tumeweza kupata gari moja la kuhudumia wagonjwa, yani ambulance, lakini tumepata gari moja la utawala. Hakika huu ni uwekezaji mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.